Martin Luther King Jr. aliwasili Birmingham, Alabama mwaka 1963 akiwa na lengo maalumu katika mji alioelezwa kuwa jiji lenye ubaguzi mkubwa wa rangi wa Marekani.
We can't stop this movement, and the only way to deal with it is to give these people what we owe them and what their God-given rights and their constitutional rights demand.
Ilimulika ukiukaji mkubwa wa sheria na kudai kwamba serikali kuu isitumie hata senti moja katika mji huu hadi utakapoamua kukabiliana na ukweli wa mambo wa kukomesha ubaguzi.
Katika maandamano yasiyokuwa na ghasia yaliyofuatiwa, King na mamia ya waandamanaji walikamatwa. Walikuwa wakishinikiza mji kufutilia mbali sheria iliyowatenga Wamarekani weusi na weupe katika mashule, migahawa na maeneo mengi ya umma. Mwanahistoria Robert Corley anasema King na viongozi wengine wa kutetea haki za binadamu katika mji huo walihitaji mkakati huu ili kuweza kufanikiwa.
Of its institutions. And so King was saying, if we can win in Birmingham, if we can come to Birmingham and prevail, then we can win anywhere.
Hakukuwa na harakati zozote katika mji huu kuelekea hatua yoyote ya kumaliza ubaguzi wa rangi katika taasisi yoyote ya mji. Kwa hiyo King alisema kama tutashinda Birmingham, kama tukifika Birmingham na kufanikiwa, basi tutaweza kushinda kokote kule.
King na wafuasi wake walikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa polisi. Kamishna wa usalama wa umma Eugene Connor aliwaunga mkono wazungu walio wengi wa mji huo waliokuwa na lengo la kuzuia maandamano.
King and other leaders enlisted hundreds of young school children to keep the marches going and fill up the jails.
Bila ya kuwa na watu wa kutosha kujitolea kuendelea na maandamano, King na viongozi wengine waliwaandikisha mamia ya wanafunzi ili kuwezesha maandamano kuendelea na kujaza jela.
Young African American student protesters would gather here on the steps of the 16th Street Baptist Church and hear inspirational speeches from civil rights leaders like Dr. Martin Luther King Jr. They would then file from the church and walk across the street to a park where they were determined to demonstrate peacefully for equal rights.
Waandamanaji wanafunzi vijana wa Marekani weusi walikusanyika hapa katika ngazi za kanisa la Baptist la mtaa wa 16 na kusikiliza hotuba za kuhamasisha kutoka kwa viongozi wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kama vile Dr. Martin Luther King Jr. Hapo tena waliandamana kutoka kanisa hili na kuvuka barabara kuingia kwenye bustani ambako walinuia kuandamana kwa amani kutetea haki sawa.
I was arrested after we got about a block away from the church.
Nilikamatwa baada ya kuwasili mtaa mmoja kutoka kanisa hilo.
Janice Casey alikuwa na umri wa miaka 16 wakati yeye na wenzake wa shule walipokuwa jela.
My mind was made up. I was going to participate.
Nilikuwa nimeshaamua nitashiriki.
I was going to go to jail.
Nilikuwa tayari kwenda jela kwa sababu nilitaka kupata uhuru wangu.
I wanted to get my
Na siku ya pili ya maandamano ya wanafunzi, mambo mengi yaligeuka kuwa ghasia. Polisi waliongeza shinikizo la maji kwenye mambo dhidi ya vijana na kuwaachia mbwa kuwashambulia. Kiongozi wa kutetea haki za binadamu wa Birmingham, Mchungaji Calvin Woods alikuwepo.
Was there.
There had been some dog biting, some beating, some killing.
Kuna watu ambao waliumwa na mbwa na wengine kuuawa, watu wengine walipigwa, kutemewa mate na kufungwa jela, lakini hayo yalikuwa matukio madogo ukilinganisha na kile tulichotaka kufanya.
Spit on and put in jail, lost jobs. But those were minor things compared to what we felt we had to do
The brutal crackdown was widely televised, and images of the event were seen around the world.
Ukandamizaji wa kikatili ulitangazwa sana katika televisheni na picha za matukio zilionekana kote duniani.
Robert Corley says this incident galvanized new support for the civil rights movement.
Robert Corley alisema tukio hilo lilichochea uungwaji mkono mpya wa kutetea haki za binadamu.
It was really that children's crusade that really turned the tide, because it did serve the goal of filling up the jails and forcing the white community to come to the table with King and negotiate some sort of settlement.
Ni mkusanyiko wa watoto ulioleta mabadiliko kwa sababu ulikamilisha lengo lake la kujaza jela na kuwalazimisha wazungu kukaa mezani na King na kujadiliana namna ya kuridhiana.
Eventually, King and Birmingham
Hatimaye King na viongozi wa mji wa Birmingham walifikia makubaliano. Katika kipindi cha miezi kadhaa, sheria za ubaguzi za mji zilipigwa marufuku. Mchungaji Woods alisema ushujaa wa King kuendeleza vuguvugu ndio ulioleta mabadiliko.
for the support and leadership that Dr. King brought.
Tusingeweza kukamilisha kile tulichofanya kama isingekuwa uungaji mkono na uongozi wa Dr. King.
iconic symbol
Kampeni za Birmingham zilikuwa ni kilele cha vita vya vuguvugu la haki za kiraia.
and thousands of African Americans.
Kwa wengi ilikuwa ushujaa wa kujitoa muhanga uliofanywa na King na maelfu ya Wamarekani wenye asili ya Kiafrika.
Attention to the evil situation to
All of their adult lives. In the van is Martin Luther King, who has been jailed 12 times on racial issues. Others on hand include Walter Reuther.